Viungani mwake leo vimeshuhudia utulivu kufuatia kuimarishwa kwa usalama. Maeneo muhimu ya jiji ikiwemo barabara ya kuelekea Ikulu na makao makuu ya polisi yalirembwa na maafisa wa polisi kufuatia upande wa upinzani kutangaza kusitisha maandamano siku ya Jumatatu. Stanley Lugaria anatupa taswira kamili jinsi siku ilivyoonekana.
Jiji la Nairobi na viungani mwake leo limeshuhudia utulivu kufuatia kuimarishwa kwa usalama haswa katika maeneo muhimu ya jiji ikiwemo barabara ya kuelekea Ikulu kutoka jijini na eneo la Nairobi mkabala na makao makuu ya polisi, baada ya upande wa upinzani unaoongoza maandamano kote nchini kutangaza kusitisha maandamano ya siku ya leo hapo siku ya Jumatatu. Tofauti na maandamano ya wiki iliyopita yaliyosheheni fujo na vurugu katika baadhi ya maeneo ya nchi, hii leo mji mkuu wa Nairobi ulisalia chini ya jicho la mwewe kufuatia kuimarishwa na kuwepo maafisa wa usalama wasio katika sare rasmi ambao walisalia ange kushika doria na kuweka mkesha ili kuzuia visa vya utovu wa kinidhamu na maandamano kwa jumla, huku biashara ikionekana kuendelea japo kwa mwendo wa konokono tofauti na siku za awali za maandamano.
Kazi iko chini juu abiria wengi wameogopa kutokelezea juu wanadhani kuna kitu maybe inaweza tendeka, so usafiri iko chini na hatujaona kitu yoyote mbaya, lakini kuna tension ya watu kuogopa. Juu hata hapa ukiangalia town vizuri, kuna baadhi ya mapolisi wako hapo wako kando kando.
Hali ya usalama imeonekana kudorora, wengi wakikadiria hasara wakati wa maandamano katika sehemu mbalimbali nchini, huku mali ya thamani ikiharibiwa, kujeruhiwa kwa watu na maafisa wa polisi na kupotea kwa maisha ya zaidi ya waandamanaji 27 na afisa mmoja wa polisi. Hii ni kulingana na ripoti ya tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini.
Leo ilikuwa imesemekana ni siku ya watu kupoa, wache kando kwenye huko umetulia, usiandamane, usirushe mawe, tulia hapo kwenye huko na mshumaa yako na uendelee na kazi yako.
Upande wa Azimio ikilinganishwa na siku zingine za maandamano umeadhimisha siku ya leo kwa kuandaa kikao cha mkesha kutokana na kile ilichokitaja kama kuwakumbuka wote waliopoteza maisha na kujeruhiwa wakati wa maandamano yaliyoshuhudiwa awali. Shughuli iliyofanyika katika hifadhi ya Jaramogi Oginga Odinga baada ya kuzuru waathiriwa katika hospitali za Mama Lucy, Kenyatta na Mbagathi. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.
Naam, katika